Linagaragazwa hapa.
Asante.
Angalia kwanza, hebu angalia kocha Nabi. Yanga ikipata ushindi anakunja taa, utamkuta anatengeneza tai tu, anatengeneza na vifungo vya koti kwamba vijana twendeni mbele.
Asante.
Lakini wale wenzetu wakishinda, kocha yule anataka mpaka kuvua bukta hapa. Hey, yani amini kama ameshinda. Unaona?
Yule
Bwana, hapo jana umemwona, lakini Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama alichokuwa akifanya.
Ndo nani? Ndo nani?
Sasa ndio hiyo niokueleza kwamba huyo Chama mwenyewe si chama cha watoto, ni cha kubanga cha kubanga bana. Goli lile offside lile.
Si ndo kama Chadema tu
Unakataaje bwana? Unakataaje goli la Vipers uje kubali goli la offside la Chama? Ile offside mimi ningekuwa mimi referee, na ndio maana ukiangalia wewe, ngoja kachukue club, kachukue video uiangalie ile movement ya Chama na goli la Vipers. Vipers goli halali, unaambia eti Vipers offside. Huyu Chama eti onside wapi na wapi? Hebu kaiangalie, kamwangalia refari, kamwangalia na linesman. Linesman anasema kati, refari alisema mpira urudi kwa golikipa. Unaona alivyoshindana hapa sasa. Kwa ningekuwa yani jana bana, tunaomba tume iwachunguze Simbilisi.
kwa sababu ya Mwamara.
Hakika wananunua mechi pasipokuwa na iana na yote wanataka kushindana na Yanga, timu kubwa. Hili toto dogo litabaki kuwa toto dogo katika mto huu. Yule ni mamba, yule ni kenge. Sasa najaribu kufuatana mimi naendelea kutawala tu katika mto huu. Mimi sina mbambamba.
Bwana, leo hii bwana tumemwona Stephane Aziz Ki ameshindwa kumaliza dakika 90, akafanyia mabadiliko.
Anapumzika kwa ajili kwa sababu ya Waarabu.
Vipi? Nafasi mnaiona harudi Mwamba?
Waarabu anashinda na Waarabu.
Ndugu yangu, mimi nishamaliza kazi. Dakika ya 7 watu tunanyanyua kwapa. Dakika ya 9 nanyanyua kwapa. Wewe ulitaka Aziz Ki acheze mpaka dakika 9 nini? Na wakati kesho kutwa na mechi ya Geita Gold hapa. Najua nikimgaragaza Geita Gold. Eh bwana, kombe la ligi kuu langu na lenye nishasogeza Jangwani. Unaona eh? Kwa hiyo nimempumzisha. Alafu tuna kesho, yani tukitoka kwenye mechi ya Geita, kuna mechi ya wale Waarabu waliotupiga chuma mbili. Na yeye akija hapa tunataka tuje tumuulize kwamba wewe ndio uliotupiga risasi mbili. Sasa ni askari sisi ulotupiga risasi, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, kaubaki. Eh bwana, askari mwenyewe ndo mimi. Baba aje achague mwenyewe. Kaburi hapa lipo la TP Mazembe, lipo la Bamako, la Simba, la Azamu. Kwa huyo Mwarabu akija hapa achague, anataka kukaa ubavuni mwa Bamako, mwa Simba au mwa yule nani, yule TP Mazembe. Achague mwenyewe. Futi 2, futi 3, futi 4 nimfukie chini huko. Nimesema eh bwana, mwaka huu ifo munu pa Mkapa ipa. Hey.
Unamzungumzia Monastir ambaye amemfunga TP Mazembe nje ndani.
Mdudu yule.
Huyo huyo. Eh bwana, katika kundi letu kuna habari zinaenea.